Tukirudi katika kadhaya tarikhia, qadhiyatu Ummu al-Imam Suyuti fi salati wa hiya hamila, tulikuwa tunaeleza katika kipindi kilichopita kujitambua ni nini. Mama yake al-Imamu Suyuti akiwa na mimba ya miezi 9 alikuwa anasimama qiyamu lail, anasali sala za usiku qiyamu lail. Rakaa ya kwanza anasoma sura ndefu kama vile Bakara. Sasa kwa wanawake wake zetu hawa wa kawaida, mtu ambaye ana mimba ya miezi 9 hawezi akafanya tukio kama hilo, manake yupo hoi, anasubiri kama si sasa baadaye apelekwe chumba cha kuzalia au cha kujifungua. Ndugu zangu katika imani, hapa tunakuonesha kwamba kujitambua, kujithamini, kujua wewe ni mahiri katika kitu gani, kujua wewe una mapungufu gani, ni kitu muhimu sana ambacho kinatengeneza wewe kujitambua. Na ndio maana hawa tunawaeleza historia zao ili mradi tu tukuoneshe wewe kwamba kuna umuhimu wa kujitambua katika maisha yako. Hawa wamejitambua, ndio maana wakawa wanafanya jitihada zote hizi ambazo wewe tunakueleza. Katika kujitambua kwako, ujue kwamba wewe unatokana na nini, kwa sababu mmoja ya wafasiri ambao wamefasiri neno kujitambua wanasema ujue wewe umetokea wapi, sasa hivi upo wapi, unaelekea wapi, na unatakiwa ufanye nini. Na huyu alivyofasiri hili jambo alifasiri vizuri, kwa sababu ipo aya ya Allah tabaraka wa taala ambayo inasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na ardhi, udongo wa ardhi tumewaumba, na katika ardhi tutawarudisha, lakini na katika hiyo ardhi, kutoka katika ardhi tutawafufua tena mara nyingine. Hapa tunatoka na msamiati kabla ya kukufika hili la kufufuliwa kwa mara nyingine. Jiandae na safari ya kuchukua masurufu ufike vizuri kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu alivyoona umuhimu wa mtu kujitambua, akataka watu watambuane ili wasidharauliane. Katika Suratul Hujurati aya ya 13 Allah ndipo akasema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah tabaraka wa taala ameanza kuwaita watu akasema, sisi hakika yetu sisi tumewaumba mnatokana na jinsia ya kiume na jinsia ya mwanamke, lakini tukawajalia nyinyi mataifa na makabila mbalimbali. Lengo la kufanya hivyo ili mpate kutambuana, kwa sababu mkitambuana, yani wewe ukitambua umuhimu wangu, mimi nikatambua umuhimu wako, nitakuwa sijengi dharau kwako. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu ni mcha Mungu tu. Sasa leo tumekuwa tunadharauliana kwa sababu hatujuani, makabila tofauti tofauti. Unajua, kuna mmoja siku moja alisema, alikuwa kama anawacheza shere watu wa kusini.